Za asubuhi wakubwa, shikamoni wenzangu, mambo vipi? Niko so excited inside. Okay, tunaenda kwa haraka haraka. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nawashukuru kwa kuja na kuitikia wito wangu wa mkutano huu wa leo. Nimewaita kutambulisha jambo muhimu katika mwendelezo wa muziki wangu, lakini pia kwa mwendelezo na maendeleo ya muziki kwa ujumla kwenye nchi yetu. Mwaka juzi nikiwa binti mdogo kama mnavyoniona, lakini ambaye nimeupa nafasi na umakini wote muziki wangu, nilianzisha tamasha la Nandy Festival ambalo lilipokelewa mikoa mbalimbali na kukubalika sana ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana wasanii wote ambao walikuwa pamoja na mimi kipindi kile na mashabiki na management yangu yote kwa kufanikisha tamasha hilo. Mwaka huu Nandy Festival imerudi tena jamani. Nandy Festival mwaka huu tutaenda mikoa 7 kwa Tanzania na miwili wa Kenya, yani Mombasa na Nairobi. Na mkoa wa kwanza ni Kigoma, narudia tena, mkoa wa kwanza ni Kigoma ambayo itakuwa tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Kama ilivyo ada, tutashirikiana na wasanii wenzangu ambao ni wadau wakubwa katika tamasha hili. So watu wakae tayari. Pia napenda kuwashukuru wadhamini wangu. Wadhamini ni wengi sana, lakini kwa leo naomba niwashukuru Flawless Pets, Alexia Hospital, na wengine ambao tutaendelea kuwatambulisha siku zinazokuja. Mwisho kabisa, Nandy Festival tunamshukuru sana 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 hayati Rais Magufuli kwa mchango wake mkubwa kwenye sanaa. Kama mnavyojua, mimi mwenyewe alinivalisha kofia kwenye kampeni. Kwa heshima ninayokuja nayo hapa, tutimize na tumuenzi daima na tuweze kuupeleka muziki wetu mzuri zaidi mbele kwa mbele. Na mwisho, nampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamke wa kwanza nchini kuwa rais, na niseme tu yeye ni kiigizo chema kwa sisi watoto wa kike. Binafsi naomba nimhakikishie nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Narudia tena kwako Mheshimiwa Rais, ninakuahidi kwamba nitajituma zaidi kuhakikisha sisi watoto wa kike hatuangushwi. Nawashukuru pia viongozi wote wengine wa serikali kuanzia wizara, BASATA na mikoani kote ambako wataenda kutupokea. Nandy Festival 2021, slogan yetu ni watakatu. Asanteni sana.
Nandy, kabla hujatoka hapo, asanteni sana jamani ambao tuko hapa, lakini pia kama una maswali kwa Nandy kabla sijaenda kuingia itakuwa vizuri kabisa. Nandy Festival 2021 watakaa tu. Kuna maswali mengi mnaweza mkamuuliza. Karibuni jamani, kwa watu ambao wana maswali kidogo kwa ajili ya kumuuliza Nandy itakuwa vizuri zaidi. Video, hauna swali?
Dogo.
Madam Nandy, maswali.
Okay.
Kwa msimu wa kwanza wa Nandy Festival hatukuona wasanii kutoka nje, lakini msimu hapa kuna watu kuona kutoka nje ya Tanzania, lakini msimu hapa kutoka nje ya Tanzania, kwamba kutakuwa kuna wasanii kutoka nje ya Tanzania pia.
Yeah. Yeah. Sisi ni wazalendo na sio kama wasanii wa nje sio wasanii wazuri, ni wasanii wazuri sana na tunafanya nao kazi mbalimbali, lakini Nandy Festival iko kwa ajili ya kuwapa vijana fursa na sisi wenyewe kujipatia fursa, kwa sababu naamini kuna wasanii wengi sana Tanzania ambao wakubwa wa saizi ya kati na ambao wanatafuta fursa hata ya kuonekana. So Nandy Festival ipo kwa ajili ya kutoa opportunities kwa wasanii mbalimbali. Kwa hiyo hatutegemei kuwa na msanii wa nchi za nje.
Okay, swali lingine?
Nilikuwa nauliza matamasha mengi ambayo yamefanyika siku za hivi nyuma kidogo, mengi yalikuwa ni free, watu wanaenda tu na vitu kama hivyo. Sasa kwa Nandy Festival this season itakuwa kuna entrance ama watu watakuwa wanaingia tu for free?
Hamna Haiwezi kuwa for free kwa sababu licha tu ya kufanya festival pia tuna lazima tuipatie kipato serikali yetu. Umenielewa? Hii ni nchi, kuna kodi, kuna vitu tofauti, na licha ya hivyo pia kuna watu ambao wengi ambao watakuja, watajipatia ajira pale, watajipatia kipato. Umeona, kwa haiwezi kuwa free, lazima kutakuwa kuna kiingilio kikubwa pia kuongeza thamani ya wasanii wetu.
Lingine?
Naitwa Perfect, natokea Global TV. Tamasha iliyopita tuliona na wanawake wengi sana kuliko wanaume. Sasa tutegemee raundi hii kutakuwa na wanaume au ndo kama kawaida watoto wa kike?
Kuna mchanganyiko, lakini kikubwa zaidi ni kama mnakumbuka, tamasha la mwanzo kulikuwa kuna siku ya wanawake tu walienda kufanya show Tanga. So mwaka huu pia ipo tarehe ambayo itakuwa ni ya show ya wanawake tu. Kila kitu ni wanawake, security wanawake, wapiga bendi wanawake, walinzi yaani kila kitu ni wanawake. Kwa hiyo wategemee mchanganyiko ambao sio sana, lakini siku ya wanawake itakapofika kutakuwa kuna wanawake tu siku hiyo.
Okay, video naona umenyosha mkono pale, mic inabidi kusogelee huko.
Sawa, mimi na maswali mawili. Moja ni kuhusiana na hiyo slogan ya watakatu. Kwa nini watakatu? Yaani wengine wanaweza wakatafsiri kama ni kijembe umempiga mtu au kuna watu wanapiga kijembe. Hilo moja. Lakini swala la pili ni kuhusiana na show ya kwanza ambayo inafanyika Kigoma tarehe 6, tarehe 5 mwezi wa 6.
Yeah.
Listi ya wasanii itakuwa ni ipi? Moja. Alafu tutashuhudia wasanii kutoka kwenye record label hizi kubwa mbili au tatu, nazungumzia ya AliKiba, Wasafi pamoja na ya Harmonize, kwa sababu wengi wanaweza wakahisi labda wale kwa sababu wana festival zao wanaweza wakapotezea.
Okay. Okay. Kwanza nianze na watakaa tu. Watakaa tu imekaa ni lugha Schengen kidogo ya inaenda kimtaa kidogo na ina make sense kidogo. Sio dongo, kisisi kijana kijana, utakaa tu, that means utaenjoy, umenielewa, utafurahia, utakuwa excited. Hiyo ndo maana kubwa ya watakaa tu. Umenielewa, mashabiki zetu na wale wadau wa muziki watakaa tu. Kwa vitu ambavyo tunaenda kuvifanya 2021 kwa Nandy Festival, kikweli itakuwa ni historia. Swali la pili unasemea kuhusu swala la labels, wasanii wenzangu ambao wako kwenye labels kama wata participate katika Nandy Festival. Of course wapo ambao tayari tumeshaongea nao na wapo in ambao tutakuwa nao na wengine tunaendelea na mazungumzo. Naamini sisi ni wasanii wa Tanzania tunasapotiana katika kila angle na for win-win situation, so tutegemee hilo. La tatu nimesahau ulisema?
Ili hapa ni kuhusiana, mimi ni mmoja wa watu walioshiriki kwenye festival mwaka jana, na kuna mahali ulikuwa ukienda ukipanda stejini kuna kelele zilikuwa zikisikika, kuna mtu alikuwa anataka kumuona kwenye stage.
Yeah. Oh yeah, okay.
Vanessa pia alifanya festival yake na Jux wakiwa wawili. This time tutamuona Nenga Billnass atashiriki kwa namna yote kwenye festival ama atakuwaje? Ana nafasi ipi?
Yes. Billnass ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri sana. Of course lazima awepo, hawezi kukosa. Ni product ambayo Nandy Festival inamhitaji kwa 100%.
Lakini hamko part.
Video bwana.
Swali lingine?
Yeah.
Princess, hongera sana kwanza.
Asante sana.
Naitwa Lolo. Mimi natamani utuambie kwa nini tumeamua kuanzia Kigoma. Tumezoea au kuona festivals zinaanzia Dodoma, Mwanza. Kwa nini tumeamua kuanza Kigoma?
Mikoa yote ina thamani, lakini Kigoma tumeamua kuipa thamani kwa sababu tukiangalia listi yetu kama listi yetu, cha kwanza ina miaka kadhaa haijawahi kuwasili Kigoma. Especially mimi sijui ni mara ya mwisho lini nimeenda Kigoma. Na I think na miaka kama 4 au 5 sijawahi kwenda, mitatu, minne sijawahi kwenda Kigoma. Alafu kabla hatujafanya hivi vitu huwa tunafanya research. Umeona? Kigoma ina kiu sana na mziki na matamasha. Ndio maana tumeamua kuwatunuku kwa wakae tayari watu wa Kigoma. Yeah.
Kwa kuongezea tu, Kigoma ndo ambako mako biashara nilipozaliwa. Kwa hiyo nimepambana pia twenzetu Kigoma pia. Kwa hiyo kuna pointi pia hiyo. Okay. Yasini kutoka Bongo 5, una swali lingine?
Naitwa Yasin Mnitu kutoka Bongo 5 na swali la nyongeza kidogo kwa Vido.
Okay.
Alizungumzia kidogo issue ya Nenga na nyie tukionaga kama kundi kuu mkiwa pamoja kwenye hizi issue za matamasha na nini, na tukiachana tuna show, lakini pia ukaribu wenu unakuwaga una kitu fulani umetengeneza kwenye jamii. Sasa tunaenda kumuona kule kama Nandy Leti Nenga kama Nenga ni msanii ambaye umemwalika tu ama tuwazoe kama mlikuwa hawa ni pale?
Naona Yasini, kwa sababu ndo kwanza leo tumezindua, vitu vingine tutaendelea kuona. Nilishakwambia kwamba Nenga ni product ambayo ni muhimu sana kwa Nandy Festival na ataparticipate vilivyo. Kuhusu swala la kwamba tutakuwa tuko pamoja, tutakuwa vipi, Yasini najua utakuwepo kwenye festival, utaona.
Nahisi Yasini ameuliza kwa sababu ya kelele za mtandaoni na hamjawahi kukiri kwamba mpo pamoja ama mmeachana.
Najua. Na hatujawahi kusema kama tumeachana na wala hatujawahi kusema chochote. I think now watu wa concentrate na kazi zetu. Tatizo inafanya vizuri, nyimbo yangu ya leo leo inafanya vizuri. Tunapenda support yao sana. Wajue tu tuna mambo mazuri tumewaandalia. Yeah.
Leo tupo kwa ajili ya Nandy Festival 2021, watakaa tu. Mwingine ambaye ana swali tofauti na maswali ambayo ameulizwa, OG kutoka Wasafi. Najua nyinyi mnakuwaga na maswali mengi sana, chochote unaweza kuuliza kaka, karibu sana.
Asante. Mimi nikupongeze kwanza Nandy kwa Nandy Festival ya mwaka huu.
Asante.
Kitu ambacho mimi nakiona mara nyingi kwenye hizi festival kuna changamoto ya wasanii, kwa maana ya kwamba unakuta kuna festival labda zaidi ya moja, kuna msanii huyu labda anahitajika na Nandy, unakuta labda kuna msanii huyu pia anahitajika kwenye festival nyingine na vitu kama hivyo. So far kwa mwaka huu umejipangaje kwa ajili ya kuovercome changamoto hiyo ili isije kaleta matatizo ikaonekana kwamba msanii huyu aliitwa kwa Nandy alafu akaangalia huko labda mtonyo ulikuwa mrefu akamdharau Nandy na vitu kama hivyo? Umejipangaje ku overcome hiyo challenge?
Sisi unajua, uzuri tumeshafanya before, kwa hiyo experience tunayo katika hali kubwa sana. And unajua msanii huwezi kumcontrol kwa kila kitu. Tumejaribu sana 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 kupick na tumejaribu sana kuwa na mazungumzo ya moja kwa moja na ushirikiano wa hali ya juu na wasanii ambao tunaenda kufanya nao tamasha. Lakini kusema kwamba msanii kapewa labda mtonyo mkubwa au vipi, hiyo sasa ni baina ya msanii na management na professionalism yao. Lakini ninachoamini wale ambao tumewa approach, ambao tunaenda nao kwa ajili ya Nandy Festival, tutakuwa nao mpaka pale, kwa sababu kila mtu tayari ana mkataba na kila mtu tayari yuko ready kwa ajili ya Nandy Festival.
Sure. Na kwanza OG ni kutoa wasiwasi kabisa, sisi tuko makini sana kwenye hivyo vitu, kwa hiyo usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa, au sio? Kingine kuna swala ambalo umeruka Nandy kuhusiana na labels hizo umeruka, yani kuna lebo ya Wasafi, kuna Harmonize Konde Gang, lakini pia kuna lebo nyingine ulisema lebo gani?
Okay.
Alikiba, King Kiba, yani hao vipi hao King Music, yani kwenye kuingilia ingiliana kwenye kazi huko, kuwaita wao kushiriki pia.
Alikiba. Kwanza watu waelewe keki ya mafanikio ni kubwa na matamasha lazima yawe mengi kwa sababu kila tamasha lina utofauti wake. Na sisi tupo kwa ajili ya burudani na kwa ajili ya wananchi. And aliuliza kuhusu swala la ushirikiano, video ndo aliuliza. Nilisema kwamba wapo tayari wasanii wa lebo, siwezi kusema ni lebo gani, itakuwa ni surprise wakati tunatambulisha wasanii, tayari wako in kwenye Nandy Festival na wengine tunaendelea kuongea nao. Yeah.
Swali la mwisho kwa Nandy, tuwakaribishe pia BASATA kwa ajili ya kuja kuzungumza walezi wetu hao.
Yeah, Nandy, hongera sana kwa kuzindua festival ya mara ya pili.
Asante.
Nilikuwa nataka nijue ni changamoto gani ambazo ulizipata kwenye festival iliyopita, kwa sababu ulikuwa msanii wa kwanza kuandaa pia show ya wanawake watupu.
Yeah.
Ulipata changamoto gani katika kuandaa wanawake hasa ambao ndo kidogo muziki una changamoto nyingi kwao kuliko wanaume?
Ni changamoto. Kama unavyojua, unajua wasichana wakikaa pamoja kwa muda mrefu, changamoto zipo. Lakini kikubwa nachokumbuka tulienjoy sana kwa sababu tulijikuta mtu ulikuwa umjui umemjua, umenielewa, kumjua zaidi kwa sababu uko naye. Changamoto haikuwa kubwa sana kwa sababu pia kulikuwa kuna dada Mwasiti pale, nakumbuka alikuwa yuko kama kiranja. Kwa hiyo naamini tumekuwa, umenielewa, tunahitaji mwongozo mzuri na this time itakuwa ni zaidi, safi zaidi. Na ukizingatia pia rais wetu ni mama, ni mwanamke, naamini sisi ndo tunahitajika kabisa tuonyeshe mfano kwamba sisi tuko kikazi zaidi. Kwa hiyo hizo zote tutakazotembea na wanaume, ikifika ya wasichana, kuanzia show, kuanzia sisi tulivyo, kuanzia kila kitu itakuwa ni tofauti. Yeah.
Kuna mmoja nao la kuongezea dada hapo, unasema?
Kwa upande wa wasichana, sasa tumeona kuna baadhi ya show walijaribu kufungiwa kutokana na muonekano wao mavazi.
Yeah.
Okay.
Kwako wewe umejipangaje katika utalisimamia vipi muonekano wa wasichana ili isije ikatokea matatizo tena katika nani yenu?
Ndio maana mnaona kuna uwepo wa walezi wetu BASATA. Tulishafika, tulishakaa na tulishaongea hayo yote kuona ni changamoto gani ambayo inaweza ikaleta dosari kwenye tamasha ikatukwamisha. Vyote tunavijua na wasanii pia wanajua. Especially kama mimi pia ni mwanamke na sisi unajua ndo tunaangaliwa sana kwenye mavazi. Na alijua vizuri sana na watu ambao wanawake ambao watakuwepo kwenye festival pia wanajua. Kwa hiyo hatuwezi kuvuka hiyo mipaka.
Asante sana kwa Nandy kwa kuweza kuzungumza kwa pamoja pia, lakini pia sasa hivi tunaomba tuwakaribishe BASATA kwa ajili ya kuja kuongea. Nandy, nitakuomba urudi kwenye meza yako pale kwa ajili ya kukaa